Bana, hivi tunafahamu kuwa tumeumaliza mwaka 2023, mwaka uliomalizika na mambo mengi kadha wa kadha, hususan kwenye kiwanda cha burudani hapa Tanzania, kwa maana ya Disemba 24, na kukumbusha na kurudisha nyuma kidogo, ndugu yetu Haji Sunday Manara bana na mpenzi wake Zailisa waliamua kidogo watoke nje ya jiji la Dar es Salaam na kwenda kuenjoy kwa hizi sikukuu, wengi wanapenda kuziita holiday, na tunafahamu kwamba hizi sikukuu huwa zinakuwa zina rabsha rabsha za watu kutoka sehemu ambayo wamekuwa wakizoea kukaa na kubadilisha mazingira, kwa maana ya kuweka sawa akili na mambo mengine kadha wa kadha kiafya. Tunayo mengi ya kuzungumza na pasi na kupoteza muda nipo na ndugu yangu Augusto Tabibu, lakini langu jina mimi wananiita Jafet wa Mipango. Nataka kuyajadili mawili matatu kwenye kiwanda hiki cha burudani.
Mm.
Brother, mambo yamekuwa kadha wa kadha na mambo yamekuwa rukuki.
Mambo ni mengi, mambo ni mengi, muda mchache kama wanavyosema Waswahili, na tunaona mambo yameanza kwa kasi sana. Mwaka 2024 ni mwaka ambao uko spidi kwelikweli.
Na sasa hivi mambo ni rukuki, sio tu mengi, yani mambo yamekuwa rukuki.
Mambo ni lukuki, mambo ni lukuki, lakini kubwa hasa ambalo tunaona lina trend sana ni couple hii ya Haji Manara na Bishosti, yes, Zailisa.
Na bidada Zailisa imepop up sana hii kapo.
Naam. Hii ina trend sana kiukweli katika mitandao ya kijamii, couple ambayo inazungumziwa sana mwaka 2024 ni couple ya Haji Manara, ukiachilia mbali kuzungumziwa pia mwaka 2023 kama tulivyoona pia ilizungumziwa sana.
Kwa tunaweza kusema kapo imevuka mwaka sasa na bado inaendelea kupop up.
Kwa hiyo couple, yes, ni moja kati ya couple ambayo imevuka mwaka ikiwa na speed ile ile.
Ya hali ya juu.
Yes.
Bwana we.
Iko, yes, iko moto, iko fire.
Hivi wamefaulu vipi?
Mm.
Maana tunaona Haji amekuwa na mahusiano ya aina tofauti tofauti, lakini hivi karibuni tunaona kama mambo yanazidi kuchachamaa zaidi kwa Zailisa.
Mm.
Kipi ambacho kimeongezeka kwenye penzi jipya la Haji ukitofautisha na ya Rushaina na mengineyo ambayo yamepita huko nyuma?
Kwa kutazama tu kwa jicho la mbali, yani ukitazama couple ya Haji Manara ya hivi sasa, kwa maana ya Haji Manara na Zailisa, umaarufu mkubwa imeupata mimi nadhani kwa kubustiwa na couple iliyotangulia, yani couple ya Haji Manara na Rushaina.
Zailisa na Rushaina.
Kwa maana ipi? Ni couple ambayo ilizungumzwa sana wakati wanaachana.
Okay.
Yes, yani ni ilitrendi sana.
Mivutano ilikuwa ni mingi.
Ni couple ambayo ilitengeneza story sana wakati wanaachana. Kulikuwa na story nyingi sana ukizingatia mazingira na muktadha walioachania na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani zile gossip za wakati wanaachana Manara na Rushaina ndo zimeboost couple hii ambayo Manara yupo hivi sasa, na kilichoboost nadhani kikubwa ni time interval pia, yani muda ambao Manara aliachana na Rushaina na muda ambao Manara alipata penzi jipya. Yani ilikuwa ni muda mchache sana tangu ameachana na mpenzi ambaye tunamuita sasa ni ex na kuingia kwenye mahusiano mapya. Yani aliacha gap dogo sana kiasi kwamba kuachana kwao ilikuwa bado ni story mjini.
Au tuchukue ule msemo wa Nay wa Mitego kwamba ikitokea mwanamke amekuacha au umemwacha, basi tafuta demu mwingine mkali kuliko yule aliyokuacha, ili yule aliyokuacha akiona anasema jamaa kweli amefanya kazi hapa.
Yes. Hilo ni wewe unazungumza
Waja huwa wanazungumza kwao pia.
kwa sababu ukiwaweka kwenye mizani Rushaina na Zailisa ni kama ni pisi fulani, yani zinaelekeana, yani ni pisi fulani kama zipo na sifa fulani zinaendana endana hivi, weupe, yani unajua na vishepu fulani. Kwa hiyo ni mule mule. Kwa hiyo labda cha tofauti sana kwa Zailisa ni urefu, na ndio maana
Okay, ndo zile twiga na nini zinaingia hapo.
yes, twiga.
Ila Haji amekuwa na karba fulani hivi kwenye mahusiano yake. Mimi toka nimeanza kuyafahamu mahusiano yake hapo nyuma, sijawahi kuona amekuwa na babies wa rangi tofauti na nyeupe. Anapenda sana rangi za mtume hizi, yeye huwa anaziita. Yenyewe ni moja ya rangi ambazo zinamvutia zaidi.
Hii ni dhahiri shairi kwa sababu mahusiano yote ya Haji Manara toka nimeanza kumfahamu na mahusiano yake sijabahatika kumuona Haji Manara akidate mwanamke ambaye ni mweusi.
Black skin fulani tone ya maana
Yes, yani ni mtu fulani wa either ni maji ya kunde fulani hivi ambaye inaenda kwenye weupe au mweupe kabisa. Kwa hiyo huyo ndo brother Haji Manara.
ile kapo kama vile ilianza kimasihara. Alafu kapo za Haji bwana, kuna kitu kimoja nataka nikukumbushe. Unajua kapo ya Rushaina ilianza kupamba moto pindi Haji alipoenda kutembelea mbuga za wanyama kama alivyofanya kwa kipindi hichi ambacho alianzisha challenge.
Naam.
Unajua tofauti imekuja kidogo. Penzi la Haji na Rushaina lilianzia kwenye mbuga za wanyama, na pale tuliambiwa ni msaidizi, personal assistant wa Haji Sunday Manara.
Na Yeah, personal assistant, yes.
Na sasa hivi kilichokuja kupopa kwa Haji pamoja na Zailisa ni kile ambacho aliamua kukifanya Disemba 29, kwamba aliomba challenge, mtu atakayeweza kutengeneza wimbo
Naam. Akamwimbia Zailisa, yani wimbo fulani wa mahaba.
uhusiane na mapenzi yao.
Ehe, akamwimbia Zailisa Twiga wa Haji Manara wimbo mzuri wenye mashairi mazuri yamenyooka, basi atabahatika kuwa mshindi na atapatiwa kitita cha shilingi milioni 50 za Kitanzania. Na challenge ilianza na tuliona watu wakituma challenge na ilikuwa ikipostiwa Manara TV. Yes, ilikuwa
Mimi kwenye hizo challenge, moja ya kitu ambacho nilifurahishwa nacho ni kuona kwamba inaenda viral. Unajua ile ilienda viral zaidi, si kwa wale watu ambao tulikuwa tunategemea labda wa hapa mjini tu watakuwa na ile kuipukia ile milioni 50.
Yes.
Niliona kuna wa Makonde bwana
Sio wa Makonde tu, kwenye challenge ile kuna clip mpaka za Mchina, kuna clip kuna Mchina, kuna Mchina, kuna mzungu, yani ni hii inaonyesha ni kwa namna gani Bugatti ni mtu mkubwa sana.
Okay, nakumbuka hiyo. Ni kama design fulani alitaka kuchangamsha jiji kwamba Januari watu wasiichukulie kwamba inachanganya sana watu au kuvuruga. Kwa huko mitandaoni watu wakawa wanaendelea kupata burudani za ndugu yetu Haji Sunday Manara.
Yes, wanapata burudani, lakini Haji kama Haji ni title, ni brand. Kwa hiyo nadhani pia ametumia hiyo kuendelea kutengeneza story, ku make headline na mahusiano yake, kwa sababu inamfanya asipoe, yani asipoe kwenye midomo ya watu, watu wanamzungumzia hapa na pale, na zile challenge kama vile zinakuwa zinaendelea kuwa kwenye mazungumzo, yani zinaendelea kucirculate.
Ila mimi sasa mi mbali na kuwa nafurahia kile ambacho watu walikuwa wanakifanya kama mwitikio, hususan kwenye Instagram ya Haji, zile ambazo zilikuwa zinapostiwa na TV yake pamoja na akaunti yake binafsi. Kilichokuja kunistaajabisha ni kumuona Nandy bana ndo kashinda lile shindano ambalo liliwekwa tangu Disemba 29 na leo tunazungumza ni Januari 9.
Naam, naam, naam.
Sasa najiuliza, sijaona posti ya bidada Nandy, sijaona posti kwenye Insta ya Haji mwenyewe, sijaona posti kwenye Insta ya TV yake. Kwa hiyo binafsi imenifikirisha kwamba wapi, yani amekuwaje mshindi?
Nani mshindi? Yani nani ndo mshindi?
Hicho ndo kinachonifikirisha. Wenda mwenzangu wewe kuna sehemu ambayo ulibahatika kuona hiyo kitu.
Binafsi mimi post hiyo nimeiona kama masaa 4. Masaa 4 yaliyopita. Nimeona Nandy akiwa studio, akiwepo Nandy, Dot Magari na Haji Manara na Bishosti mwenyewe. Ni mazingira fulani ya studio, na nimeona kwenye post moja Rushaina ameandika kwamba wamepata mshindi wa challenge. Sasa no, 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 post ya Zailisa.
Rushaina tena? Nilijua Rushaina na yeye ameingia pale ku
Yes, no. Kwenye post ya Zailisa nimeona ameandika kwamba mshindi kapatikana wa challenge, kwa maana ya challenge waliotangaza ya kupata mtu atakayemwimbia vizuri Bishosti Zailisa. So ikanifanya nipite kwenye page, ukurasa rasmi wa Manara TV, ili nipate kuona pengine walitangaza mshindi, kwa sababu walikuwa wakifanya updates siku hadi siku, kadri watu wanavyotuma zile short clip za wakifanya challenge. Basi mimi nikapita na hivi ninavyozungumza nipo kwenye page ya Manara TV, Lakini cha ajabu,
Uliipitia kabla au ndo unapitia sasa hivi kukagua?
nilipitia kabla, lakini hivi ninavyozungumza napitia pia. Sije ikawa ameposti dakika mbili nyuma tu, yes, yeah, naam.
Okay. Alafu ukasema haijapostiwa.
Kwa hiyo nikipitia hapa naona mpaka hivi sasa ninavyozungumza hakuna kipande au posti ya Bishosti Nandy, msanii huyu mzuri na anayefanya vyema katika game ya Bongo Flava, akiwa amepostiwa katika Manara TV kuonyesha kwamba alituma na yeye clip ya challenge.
Ukazua hali ya taharuki kwa waja huko. Hamna chochote.
Kwa hiyo sielewi ushindi wake umepatikanaje, kwa sababu hata kwenye challenge ya kushiriki, kwa sababu sioni video yake.
Au kinachofanywa, unajua siku hizi kumekuwa na namna ya kupeleka jambo viral. Sijui niweke vipi kwa Kiswahili ili nieleweke. Yaani jambo liende zaidi kwenye jamii. Na hata wasanii sasa hivi wakitaka kutoa nyimbo kuna namna ambazo wanazitumia kabla ya kutoa ili kuandaa umakini kwa wale mashabiki, kuandaa umakini kwa wale mashabiki.
Attention, kuandaa attention.
Nadhani hii Haji pia ameitumia kama fursa kutengeneza umakini kwa mashabiki wake, kuona kwamba tufanye pengine za tukashinda hii milioni 50. Nimeiona hiyo kwa msanii wa Alikiba Vanilla, kama sikosei, kama sio Vanilla ni Tommy Flavour. Kati ya wawili walimtumia yule msanii mchekeshaji yule Kago 360. Kanasema kwamba ametumia msemo wangu bado hujasema na mtasema, kwa sababu ametengeneza nyimbo. Alafu baadaye tena nikaja nikaona moja ya interview, kumbe ilikuwa ni sehemu ya promo. Ili jambo lile watu watengeneze umakini kwamba bana jamaa wametumia bana msemo wake alafu hawajamlipa chochote na vitu kama hivyo.
Jambo liende.
Kwa pengine labda alikuwa anataka kutengeneza hicho ambacho tunakizungumza.
Kwa inavyoonekana na situation yenyewe na kwa namna ambavyo inaonyesha kwamba tayari wamepata mshindi, although hatumuoni katika hizi clip za kushindana, inaonekana pengine mchoro ulikuwa ushachorwa kwamba Nandy ndio mtu hasa ambaye tulimwandaa atatuimbia wimbo, lakini sasa tufanye kitu fulani ili kutengeneza mshamsha tu za mitandaoni na kutengeneza hype, watu kuzungumziwa, kama unavyojua ndo hivyo yani, kwa sababu mazingira sasa hivi ya Instagram tunafahamu na wasanii wengi wamekuwa wakifanya kiki za hapa na pale katika mtandao wa Insta just kuamsha tu na kufanya industry changamke. Yes.
Kubwa moja ambalo tunakusii tu mwanafamilia wa Wispo TV, ukiingia tunakukutana na habari zetu kupitia simu janja yako, basi kubwa tunatakiwa uende pale kwenye neno subscribe. Kama huja subscribe, basi ile neno litakuwa na rangi nyekundu au nyeusi, itategemeana na simu yako. Basi hakikisha unaligusa lile neno ili uwe mwanafamilia, na kisha tizama mbele kidogo ya neno subscribe, kuna alama ya kengele. Gusa ile alama kengele, ukishaigusa yatakuja machaguo pale. Basi gusa neno lililoandikwa all au yote kwa neno la Kiswahili, kwa maana kila taarifa itakayorushwa kupitia Wispo TV, basi wewe mtazamaji wa Wispo TV utakuwa namba moja kuipata kupitia simu yako ya kiganjani. Mimi langu jina wananiita Jafet wa Mipango, ndugu yangu ni
Augusto Tabini.
kutoka hapa studio za Wispo TV. Hatuna tena la ziada, tukutakie wakati mwema, endelea kuenjoy vipindi bora na bomba vya Wispo TV.